Mwako nilipata amani, mioyo yetu imeshikana, dunia ikatulia. Kila kicheko, kila busu ni zawadi milele, ni fundisho la upendo. Tukiwa pamoja hatupati hofu, uchungu unapotea, machozi yanapungua. Tukishirikiana kila hatua pamoja, tunajenga umoja, nguvu na raha. Hakuna kitaweza sisi kututenganisha. Furaha ya pamoja ni moto wa ndani, tukiimba na tukicheka.
Jamani, tule kwanza,
Kuna vitu namalizia hapa.
tule kwanza.
Jamani, mambo mengi masaa machache.
Yenyewe ni kweli.
Sasa Amelia, kupe habari kemkem. Hivi kama unafahamu, ila nataka utambue kwamba kampuni yetu imepata faida kubwa sana katika robo ya kwanza mwaka huu.
Naosema ni kweli kweli kabisa, kwa sababu nakumbuka mimi tulikuwa tumekadiria mauzo ya bidhaa yaliyoko bandarini kama milioni 7 hivi kwa muda wa miezi 6, lakini sasa ona, yaani hata miezi 3 haijapita na tushauza zote.
Mafanikio hayo yote yamekuja kwa sababu ya juhudi ambazo kila mmoja wetu anafanya katika kampuni yetu. Na mimi naamini kabisa 100% tukiendelea hivi basi tutakuwa na uwezo wa kufungua tawi jingine jipya kule nchini Japan. Alafu mimi na wewe tutaenda kule sisi. Unaonaje hapo Bi Amelia, unasemaje kuhusu hili? Niambie, mbona umenyamaza?
John,
Mke wangu, karibu.
kwa hivyo hapa ndo huwa mnakuja kujivinjari mkiwa na huyu kinyang'arika wako. Unajifanya kushtuka kitu gani? Unajifanya kushtuka kitu gani, John? Unaniacha kwa nyumba, unakuja kuketi na mwanamke hapa, mnakula kama mnacheka, Kisha unakuja nyumbani kunidanganya. Hii ndo tabia yako, hii ndo tabia yako, si ndio John?
Sonia, mke wangu, sivyo unavyosema, sivyo. Mbona tudania tu vibaya? Mbona tudanie?
Wewe msichana wewe, nakuona ukiwa msichana mwenye heshima zako, unafanya nini hapa na wanaume za watu? Acha kunitumbulia macho wewe. Ninakuuliza unafanya nini hapa na wanaume za watu? Yaani badala uwe unafanya jambo la busara, uko hapa kutumbuiza bwana ya wenyewe, si ndio?
Unakosea sana dadangu. Nakwambia tena unakosea.
Pumbavu zako wewe. Nakosea kitu gani? Unataka kusema nakosea kitu gani? Eh? Huna haya wewe. Si ndio? Unachukua wanaume za watu kwa kuwadanganya kutumia huu uzuri wako. Mbona usiolewe na wewe utulie kwako?
Jamani, Sonia mke wangu. Mbone unaingilia tu mtu hata bila kujua kiini cha mkao huu hapa? Mbone?
Usinione mjinga. Nakwambia John, usinifanye mjinga. Unatoka kwa nyumba kila siku. Unatoka kila asubuhi. Unaniambia eti unaelekea kazini. Hapa ndo kazini? Nakuuliza John, hapa ndo kazini?
Tafadhali nakusihi.
Unanisihi nini wewe? Nakuuliza unanisihi nini? Unajua ni shida ngapi mimi na huyu John tumepata mpaka kufika mahali tupo? Alafu akipata vipesa kidogo anakuleta kwenye hoteli kama hizi. Muna vinono na mule maji tamu. Kufa kabisa.
Sasa nini hivi?
Mwacha akufie pale.
Kuwa mwanadamu nawe, kuwa na utu. Nini sasa hivi?
Acha anguke.
Sima mnaacha anguke.
Akufe kabisa.
Emilia, pole.
Eti mfanyikazi mwenzangu. Hadi kusaidiana na kuinuana, hii ndo mnaita kazi?
Wakati mwingine ni vizuri kuwa na utu.
Hey. When was the last time you bought me juice or took me out? When, Mr. John, when? But you have the guts and courage of bringing another woman to a hotel like this.
Naniudhi sana.
Yaani unajua sijui ni kwa nini. Na hata sitaki kuelewa ni kwa nini unanihusisha na jambo ambalo mimi mwenyewe nalichukia.
Na unafanya nini hapa na mume wangu basi? Eh? Nakuuliza ni kitu gani unaendeleza hapa na bwana ya wenyewe?
Sikiliza nikwambie. Sio kila watu unaona katika mahali hapa wana nia unazofikiria wewe. Na ni vibaya sana kumvua nguo mmeo na kumwacha uchi katika sehemu kama hii.
Exactly. Exactly.
Sijavua mtu nguo mimi. Sijavua mtu yoyote nguo. Na nataka uelewe kwamba mimi kama mke wake nina haki ya kujua anafanya nini mahali kama hapa na mwanamke mwingine na sio mimi.
Kwa hivyo ina maana kwamba mimi basi inastahili kushika na wanaume pekee. Itakuwaje ya dunia sasa hivi ambapo jinsia zote ziko? Itakuwaje? Mbona nipa mtihani mgumu mimi Sonia? Kwa nini?
Kwa kweli unafanya makosa makubwa sana. Na unamtia aibu mmeo unapofanya hivi. Wewe ni kilemba cha mmeo, unafaa umstiri uchi wake. Sasa wewe badala ya kukivaa pia nako wakivua. Nataka nikwambie kwamba mimi ni mtu mzima ambaye nimekomaa. Na pia isitoshe nina maadili yangu mwenyewe. Na pia vile vile nina familia na ninajilinda. Nataka nikwambie mahali ambapo mume wangu anafanya kazi ni kwamba anashirikiana waume na wake. Na si hilo tu peke yake. Muda mwingine huwa wako nyanjani na inabidi wawe katika mikahawa kama hii ili kuendeleza kazi zao. Sasa basi ingekuwa ni kumshuku kama unavyomshuku wewe, ingekuwa familia ngapi zimesimama sasa hizi? Na ni ndoa ngapi zingekuwa ziko imara katika karne hii? Dadangu. Sikiliza dadangu nikwambie. Ni vyema kumwamini mmeo, naye atakuwa mwaminifu kwako. Na pia unapompata katika kikao chochote, jaribu kuuliza ili ujue kinachoendelea ni kipi.
Na sio tu kurukia watu na maneno yasiyojenga heshima. Mbona unajikosea heshima namna hii?
Lakini nampenda mume wangu na lazima nimlinde.
Basi unavyofanya sio kumlinda, bali unamtia dosari katika jamii. Na pia isitoshe vitendo kama hivi huwa vinawashushia heshima kwa kila mtu. Dadangu, wacha kuongozwa na wivu na shauku zisizo na msingi. Na wewe John, jaribu kumpa mkeo taarifa kamili ya kazi unayoifanya. Na ikiwa pia kuna vitendo ambavyo unavifanya mkeo anakushuku, basi uache.
Amelia. Mimi hata kosa langu lipi mimi hapa? Nimetenda kosa lipi? Eh?
Makosa yako ni kwamba I love you so much na sitaki ubebwe huku nje.
Sonia, nataka ufahamu mimi si kifaa. Si kifaa kwamba kila mtu atakuja wakati wote ule anibebebebe vile anavyotaka. Mimi na akili zangu na akili za kuamua kile kinachostahili.
Basi kama una uwezo wa kuamua anaostahili, na mimi niagizie kama ulivyomwagizia rafiki yako hapa. Na inakuwaje msichana mdogo kama wewe una busara kiasi hichi na unaonekana mkarimu sana?
Maisha hayataki ubabe, haswa ukijua malengo yako maishani ni gani. Hutakuwa na muda wa kupoteza. Anyway, by the way, what will you have? Feel free to tell me.
Nilifikiri John ndo amekuleta out.
Hayo yameisha. Tuangalie tu mengine.
Hakika maneno yako yana uzito mwingi sana na nitaatilia manani. Niwie radhi sana. Nasikitika nimekuwa mtukutu kwako bila hata kuuliza. Nakuomba radhi sana.
Usijali dadangu. Ila chunga wivu usikuponze.
Jamani tuleni. Amelia kula. Waiter. Waiter. Sasa akija, yeye agiza unachotaka. Kama baga, kama pizza, kama nini wajua wewe mwenyewe.
Na Amelia, umesema kwamba wewe nafanya kazi na John pamoja?
Kwani hujawahi kumuona? Si ulikuja pale mara kwa mara.
Sasa kama hujanitambulisha mimi nitamjua vipi?
Kima mara nyingi huwa ukija ameenda nyanjani.
Yeah, nadhani yeah.
Sijui kama utaweza.
Jamani, mimi na wivu wangu sitakuja kutandika kila mtu hapa kazini kwetu.
Sasa jamani. Nasikia ukija utaelewa mambo yanaendaje. Najua wakati mwingine hata si kwamba ni kosa lako, ni kosa kuelewa tu na kuweka. Basi hata mimi nilikuwa na wahi ofisini. Sasa akapiga simu, ningefanyaje? Kama basi sije huku, wahi huku mara moja. Kabidi maana huku nilikuwa ningegojea mtu mwingine atoa habari. Tumeupika ule msemo wa kusema hasira hasara. Sisi hasira zimekuja lakini hasara haikuja. Tunashukuru sana. Asante sana.
Ni kweli.
Macho yako nilipata pumziko, dunia ikanyamaza, moyo ukatulia. Katika mikono yako nikahisi salama, upendo wa kweli bila masharti.
Tulianza kama wimbo wa asubuhi, oh, tukaapa kupendana bila mwisho.
Hata tukigombana bado tunapendana, hata tukilia bado tu mwili mmoja.
Maneno yanauma, ila moyo hausogei. Upendo wetu hautikisiki, hauchoki kamwe.
Najua nakosea mara kwa mara.